Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa kutupa nafasi tena leo ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika kujifunza kwetu. Tunaomba na kupokea kwamba ufahamu sahihi wa neno la Mungu unaachiliwa katika eneo hili. Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunaona utendaji wa kazi ya Kristo, namna alivyofanya katika kufa na kufufuka kwake, namna anavyofanya ndani yetu, na yale ambayo tumepokea yakiwa ni dhahiri katika fahamu zetu na katika mwenendo wetu. Katika jina la Yesu, amen. Ya, karibuni katika siku yetu ya siku ya 26, eh? Siku ya 26, lakini kwa maana ya session ya Understanding God's Plan for Salvation is session ya 25. Kwa hiyo nisema tumeshavuka nusu mwaka tukiendelea na series hii. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia mwamini anao urithi katika Kristo. A believer has inheritance in Christ. Kwa hiyo tulichambua huo urithi na tukaona mambo mazito kidogo na mengine niliweka pending kwa sababu kuna topic huku mbele tutazicover, like watu wanauliza parapanda ni nini, italiaje, dunia itakuwaje baada ya hiyo ambayo tunaita kupewa mili mpya au kubadilishwa. Lakini leo tunaangalia mwamini ni raia wa mbinguni. A believer is a permanent citizen of heaven. Wow, permanent. Kwa nini tunazungumza kwa uhakika namna hii? Kwa sababu kama mnakumbuka tulipoanza tukasema haya ni mambo hakika tuliyopokea kwa sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo, because of his death and resurrection. Chochote ambacho kimezaliwa katika ufufuo wa Yesu Kristo kina uwezo wa kujisimamia chenyewe, kina nguvu ya Mungu ndani yake. Like tunapozungumza msamaha wa dhambi, ni zao la kazi yake, sio zao la kile ambacho mwanadamu anakifanya au mwanadamu au work for it. Tunaweza kuita hivi vitu ambavyo tumejifunza, kufanyika raia wa mbinguni, kupewa urithi katika Kristo, kufanyika mwana wa Mungu, tunaweza tukaziita what God cannot change about the believer. Hivi ni vitu ambavyo they permanently stay in the believer or united with the believer. Kwa hiyo imebeba uhakika na uhalisia. Haya mambo ambayo tunajifunza kwenye hii series, baada ya kuelewa wokovu ni nini, tukajiuliza what have you received when you believed. Kwa tumesoma mambo mengi, mnakumbuka? Tusema a believer is sanctified and holy, mwamini mtakatifu na ameoshwa na ni mtakatifu. Alafu tukasema mwamini ni is justified, mwamini ni mwenye haki na amehesabiwa haki, is righteous and justified. Alafu tukasema kama mnakumbuka, mwamini amesamehewa dhambi zake zote. Yep. Tukasema nyingine, mwamini amefanywa upya katika Kristo. Tukasema nyingine ni mwamini ana an access to God. Wow. Anao, Kiswahili tusemaje? Access to God. Yuko katika Mungu. Yeah, and he has access to God. Alafu nyingine ilikuwa nini? A believer anatakiwa umeze kama wimbo wa kwaya ya nani, ya mtakatifu nani. Kwa zile zote ni vitu ambavyo they are the product of his death and resurrection. Tukasema mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. You remember also that? Yes, mwamini hivi tumeangalia mwamini amebarikiwa baraka zote za rohoni. Hayo bado. Okay. Kwa leo tukae na kwa ziko kama 17 hivi. 17 vitu vizito sana. 17. Basically ukivielewa hivi vitu unatembea na uhakika wa wokovu in all ages. Kwa maana ya direction zote unatembea na assurance and insurance. Ni vitu viwili tofauti lakini vina maana inayofanana. Assurance and insurance. Kwa mfano, when I'm talking about not losing a stuff, na nini hapo? I'm insured. Umeona eh? I'm preserved. Ndo ni kama bima. Lengo la bima ni kuhakikisha there is no damage. Unapozungumzia assurance, maana yake huhusishi na loss, basically unahusisha na capacity, standard. Umeona? Kwa basically katika Kristo kuna assurance na insurance.
Umeona? So when you think about the mightiness, unaona nini? Assurance. When you think about the fear to lose or to break or to whatever you can say it, unazungumza juu ya nini? Insurance. Kwa in Christ, when you talk about salvation, there is God's assurance and there is God insurance. So who is responsible? How good is the work of God in Christ? You are talking about assurance. Si ndio, eh? How far is it protected from destruction, kupotea, kuharibika? Unazungumza nini? Insurance. So both assurance and insurance are in Christ. And that's the best thing about Christianity. Every other religion, which I know, they work for something. They don't receive anything perfect. Ni kama wanawekwa mahali alafu waambiwa anzia kutafuta. Kwa hiyo unaingia kutafuta mahusiano na Mungu, huanzi na mahusiano na Mungu. Kwa huwa and I like the way Biblia inafundisha juu ya wokovu. Do you know wokovu unafananishwa na ndoa? Eh? Marriage. Wokovu unafananishwa na marriage, eh? Unaelewa hiyo? Wokovu unafananishwa na marriage. Most of the time hata umewahi kusikia kanisa ni mwana nini? Bibi harusi. Alafu Yesu anaitwa nani? Bwana harusi. Sasa wanaume tunakuwa bibi harusi na Kristo. Kidogo sielewa. Mmoja alisema wanaume na wanawake wote ni bibi harusi wa Yesu. Nikasema sawa. Okay, lakini that's a figurative kwa kutumia mfano wa marriage. Yes, so the church and Christ inafananishwa na marriage thing. Iko kwenye Waefeso 5 wameandika vizuri hivyo. And I'm telling you, the only place, one of the places ambazo mtu anakuwa qualified na kuwa na haki zote bila kufanya, kabla ya kufanya chochote ni nini? Marriage. You become wife and husband without doing anything. Yani, yes, we are now wife and husband. Did you do any husband stuff or wife stuff? Kwa hiyo unaanza kwa hapa, unapewa cheti cha kuwa unatambulishwa pale, unasema sasa mmekuwa mume na mke. Nasema unajua tunaanza safari ya kuwa mume na mke. No, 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 no. Na unapewa cheti. Basically wokovu uko hivyo hivyo. Before you do anything good, you are already justified. You are already married to Christ. And that relationship is actually permanent relationship before doing anything. But it's like that union completes you before you start doing anything. And I like that ya kwamba Christ hakuambii ufanye chochote ili uwe, anakuambia wewe ndio. Ndio maana mume haanzi kufanya mambo kama baba mwenye nyumba ili awe baba mwenye nyumba. No, anafanya kwa sababu ni baba mwenye nyumba. Si ndio eh? Iko sawa? Au ni huanzi kuwa mke baada ya kufanya mambo ya mke anayopasa kumfanyia mumewe. Basically unafanya kwa sababu ndivyo ulivyo. That even in salvation. Ndio maana marriage inafananishwa na nini? Salvation. Because ina play the same role. You become, you asema you are, then you do. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu kabla sijafanya tendo lolote la utakatifu. Mimi ni mwenye haki kabla sijafanya tendo lolote la haki. Kwa Yesu anachokifanya ni kwamba anaufanya mti kuwa mzuri kabla ya kutenda tendo lolote zuri. Ndicho alichowaambia Mafarisayo, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kwa God in Christ start with the nature before an activity of the nature. Kwa anabadilisha kwanza asili yako akupa roho wake kabla hajakwambia penda. Kwa when God say love your neighbor, he first deposit the ability to love. Kwa unakuwa na uwezo tayari, unakuwa na asili tayari kabla ya kufanya jambo lolote. Inafananishwa pia na birth. Ndio maana kunaitwa kiumbe kipya, no, kuzaliwa mara ya pili. Na vitu tumeangalia hiyo, eh? The believer is regenerated. Kuzaliwa mara ya pili, na yenyewe ametumia mfano wakati anaongea na Nikodemo, alitumia mfano wa kuzaliwa kufundisha new creation. Si ndio eh? Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Basically kuzaliwa ni jambo la ambalo ni irreversible. Ninasema siku zote, hata kama unamchukia mama yako na baba yako, ndio ishakuwa hivyo. Unatembea nayo, si ndio? Eh? Kwa hiyo wanasema mama kwa kweli mimi simkubali, lakini ni mama yako tayari. Na hata mama yako asipokubali ni mtoto wake tayari. Hana anachokifanya, anachoweza kufanya. Okay. Kwa hiyo leo usipofanya mambo apasayo mtoto kufanya kwa mama yake au baba yake, that does not change your DNA. Si ndio eh? Umeelewa maana yake? Kwa ametumia mifano mizuri miwili sana. Mifano mizuri miwili ambayo inaonyesha something that start with asili before an activity. So mama yako anapokulea, akulei ili uwe mtoto wake. Ni mtoto wake ndo maana anakulea. Sawa eh? In fact, hata asipokulea, hata akakuzaa akakutupa barabarani, ukaokotwa na Msamaria mwema, itabidi uwe Mtanzania mwema sasa, maana Samaria ni sehemu nyingine. Still deep down you know I have my mother, I have my father. Iko sawa eh? I have my parent. So it is likened into birth. Is also likened into marriage. Katika mazingira haya yote ni Mungu ndiye mtendaji. Sawa eh? Mungu ndiye mtendaji. Tuko sawa eh? Mungu anafanya jambo linalokukamilisha before you do anything. So why am I giving? I'm not giving to be a Christian or a believer or to be a son of God. I am, that's why I do. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Okay. Ndio maana hivi vitu 17 ambavyo tunasema hapa vinatufundisha, vina deal na asili yetu. Who are we in Christ? Kwa hiyo tukasema let's check. Vipi kuhusu uraia wetu? Sisi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee. By the way, siku hizi ndo kuna teknolojia imebadilika. Kwamba not teknolojia, practice imebadilika. Siku hizi unaweza ukanunua uraia. Si ndio eh? Au ka by, inaitwaje, by what? Citizenship by registration. But practically without doing anything, just get born in Tanzania. Okay. What if I get born in Tanzania and I don't pay tax? I'm a Kenyan, eh? Hayo mnaonaje? Baada ya kuzaliwa Tanzania nikaacha kulipa kodi. Na acha kulipa kodi na boom, mkopo ulichukua ukala na hujalipa na nini na nini na nini na mhalifu katika nchi ya Tanzania, unakuwa raia wa Cambodia. Cambodia wenyewe hamtaki pia. You are a citizen by birth. Unakumbuka eh? Mtu asipozaliwa hawezi kuwa. Umeona eh? Kwa unazaliwa unakuwa. Sawa eh? Kwa unakuwa raia wa mbinguni kwa kuzaliwa katika Kristo. Sasa wanasema hivi, kama Mtanzania akichemka hawezi kunyang'anywa uraia. In fact, hata ukichemka atakupeleka wapi? Sobibo. Umeelewa eh? So citizenship in Christ ina iko likened in a citizenship in the world. Sababu mambo ya mwilini pia anatumia kuelezea mambo ya lugha ni lugha ya kuzungumzia mambo ya rohoni. So I am a citizen of Tanzania before I pay tax. Niko sawa eh? So when I pay tax, I'm doing good for my country. Is that okay? Iko sawa eh? Nasaidia development, in fact kama na nasaidia na vitu vingine. Sawa eh? Nije hospitali zijengwe, serikali ijiendeshe. Na I'm doing that as a part of responsibility of a citizen. So if I don't do that, I don't lose citizenship. Shida ni kwamba Wakristo wengi they are told that they have lost heaven. In fact, hakuna Mtanzania anayejitahidi kuacquire Utanzania alipozaliwa Tanzania. Ndugu zangu, Tanzania itakutema. Jitahidi sana. Usipotoa kodi utaacha kuwa Mtanzania. Tuko mpaka hapo eh? Sasa tuangalie kidogo kwenye Biblia maelezo ya uraia wetu. Wa Filipi 3:20. Philippians 3:20. 3:20. Wa Filipi 3:20. Are you there? Wa Filipi 3:20. Umefika? Ehe, Paulo anasemaje?
Kwa maana
Anasema kwa maana Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. I like that. Wenyeji wetu uko mbinguni. Okay, let's tumie lugha ya Kiswahili sasa hivi. This is the old Swahili. Wenyeji wetu uko mbinguni. Sasa nani? Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Ni sana kusema mimi wenyeji wangu uko, wenyeji wetu ni Arusha. In just the old Swahili tungesema ati sisi ni wenyeji wa sehemu fulani Arusha. So wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Now, context yake ya kumtazamia Mwokozi tumejadili kwenye sura iliyopita. Lakini wenyeji wetu uko mbinguni. So right now Paulo anasema wenyeji wetu, maana yake yeye pamoja na kanisa la Filipi analoandikia. Anasema we are the citizens of heaven. Nani ana Kiingereza anisomee pale King James Version? Wenyeji wetu uko mbinguni.
For our conversation is in heaven.
Yes. Sasa that's King James anatumia neno our conversation. Sasa ukiangalia kwenye another version hawatumii neno conversation. Hiyo ni Old English. Sawa eh? Kwa sababu pale anazungumzia our commonality, common identity. Sawa eh? Common identity ni neno la Kigiriki politeuma. Politeuma. P O L I T E U M A. Politeuma. Lenye maana ya uraia au jumuiya. A citizenship or commonness. We have the common identity. Wote walioamini Yesu Kristo, kwa maana ya Paulo anasema na kanisa la Filipi, we have the common identity, we are of heaven. That's our common, that's something we share. Sawa eh? Sababu maana ya uraia, basic raia ni watu walioko sehemu fulani wanaoshare common identity. Sema hawa sisi ni raia wa Tanzania. Ukishasema wa Tanzania kuna kitu kinakuja kwenye kichwa chako, si ndio eh? Sawa? Sawa. Kwa hii inaonyesha kwamba waamini tuna kitu kimoja kinachofanana. Asili yetu ni moja na tunatambulika katika Kristo kwamba ni wenyeji wetu ni wa mbinguni. Sawa eh? Kwa sisi nasema maana wenyeji wetu sio utakuwa mbinguni, wenyeji wetu upo mbinguni right now. Sawa eh? Sawa. Kiingereza asemaje? Our conversation is in heaven, or our commonality or citizenship is in heaven. Ukicheck kwenye hilo neno la Greek ndio utaona inazungumza citizenship. So we have the same type of citizenship. All of us. Kwa hakuna mtu ambaye ni raia mkubwa kuliko mwingine. Sababu raia hauna ukubwa, ni share, ni something we share. Maskini na tajiri wote ni raia wa Tanzania. In fact, wana the same privileges. Si ndio eh? Wana the same privileges za uraia. Sawa eh? Umesema mm? Like, yeah, we share the same privilege kama Mtanzania. Kama Mtanzania. Achana na rushwa. Unaona? Privilege kama Mtanzania. Work to get more, that's another thing. Lakini privileges za Kitanzania zinafanana. Kila mtu awe na ID yake, awe na identity yake, si ndio eh? Ana uhuru wa Mtanzania ambao unaonyesha kwenye katiba ni the same. Sawa eh? Kwa hakuna katiba ya Tanzania matajiri. Hakuna. Wala hakuna katiba ya Watanzania maskini. Nasema katiba inasema kila Mtanzania. Sema, na kwa matajiri wa Tanzania ukikutana nao wasalimie hivi. Maskini wasalimie hivi. Hapana. We have the commonality. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo we are now the citizen of heaven. Is ndio maana tumika is in heaven. Sawa. In fact, in the same book ukirudi na ukienda not the same book, nenda kwenye Ephesians 2, the same author, Waefeso 2:19. Paul anazungumza kitu kingine cha msingi sana hapa. Yes, ambao hapa amebomoa vitu vya msingi sana, and I like to check the Greek of it. Kuna vitu vya kujifunza hapa. Mmefika Wafilipi, Waefeso, sorry. Waefeso 2:19. Let's open it very quick. Waefeso 2:19. Waefeso ni kitabu kiko nyuma ya Ufunuo, mbele ya Mwanzo.
Hapo katikati ukikosa inabidi uondoke kwenye chumba hiki. Waefeso 2:19. Ephesians 2:19. Who is reading? Twende pamoja eh?
Basi tangu sasa
Basi tangu sasa
ninyi si wageni wala wapitaji,
ninyi si wageni wala wapitaji. I like that. Ninyi si wageni wala wapitaji. Angalia maneno. In fact, Kiswahili kina namna imeweka hapo wageni wapitaji, wageni wapitaji, but we can check in English na Greek. Alafu nitakuonyesha uzito wake.
bali ninyi ni wenyeji pamoja na
Bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Kuna pamoja na watakatifu eh? So it's actually something we share, common. Ni kitu cha pamoja. Wenyeji wetu unafanana pamoja na watakatifu. Now pay attention, Kiingereza anasemaje? Now therefore you are no more strangers and foreigners. Neno and pale ni kai. Kwa maana yake you are no more strangers or which is foreigners. Na yale maneno yote ni mazito sana. We are not strangers in terms of heavenly or in Christ. We are no more strangers. The word stranger ni the word xenos, ambao mnakumbuka South Africa kulikuwa na xenophobia. The phobia of foreigners. Foreigner means of another country. Si ndio eh? Umeona eh? So we are not of foreign, we are not aliens. We are not aliens kwa sababu neno xenos natumika kwa ajili ya aliens. Sawa? Or guest. We are not, when it comes to heaven, we are not the guests. Ndio maana hakuna mahubiri ya ujinga kama waambia Kristo, it is heaven at last. No, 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 no. It is heaven at the beginning. Mtu mmoja aliniambia, mtumishi, tujitahidi tu kuhubiri jamani, kwa sababu mwisho wa siku tuwapeleke watu wetu mbinguni. Mbinguni sio mwisho wa siku. Kanisani wanatakiwa wakae raia wa mbinguni, sio watu wanaojitahidi kwenda mbinguni. And that's the shocker. Kanisani sio mahali pa kuwakusanya watu wanaojitahidi kwenda mbinguni. Kanisani ni kusanyiko la raia wa mbinguni walioko duniani. Nakwambia uhalisia wetu wa mbinguni ni halisi kuliko Utanzania wetu. Kwa sababu if you die you lose citizenship of Tanzania, but you can lose heavenly. Upoteze uraia wa mbinguni kwa kufa. Sasa Mungu anatawala upande huu na upande ule. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ukishaondoka pale anaacha kwa Madam President wako. Hawezi kuendelea na hiyo. Si ndio eh? Akikufukia tu anakusahau. Kishaenda tu chini anakusahau. Lakini Mungu ni Mungu wa walio hai na wafu, walio katika mwili huu. Na ndio maana kuna sehemu tutasoma baadaye, yeye ni Mungu ya familia iliyoko duniani na ile ambayo haiko duniani tayari. Ndio maana naambia siku zote Yesu alikufa na kufufuka kutuonyesha kwamba there is God is reigning here and there. Ndio maana Paulo kwenye Matendo ya Mitume Luka aliandikaje? Yeye ni mhukumu wa walio hai na wafu. Kama walio wafu hawapo, hakuna hukumu juu yao. Lakini kama wapo, maana yake there is still, yeah. Kwa kuna watu wengi wana maswali siku hizi ya kwamba is there anything like after death? Yes, if you don't know resurrection of Jesus. Hello? Kwa ufufuo wa Yesu Kristo anafundisha kwamba there is life beyond physical, what we see right now. Ndio maana alisema kwenye kaburi la Lazaro kitu cha msingi sana. Alisemaje kwenye Yohana 11:25? Yeye aniaminie hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa basically mtu hapotei katika Mungu baada ya kuondoka kwenye mwili. Tunasema tu amebadilisha maskani. Kwa Mungu kufa ni kama anakuhama Tanzania kwenda Kenya. He's still in control. Ngoja nitumie Tanzania. Ni sawa na kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Kama angekuwa Mama Samia, manake he's in control of both. Kwa mtu akifa Mungu asemi yes, sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Akaweka mkono kwa sababu ndugu zake nao wameweka mikono, tumepoteza, tulimpenda sana. Mungu naye analia, jamani poleni sana. Swala la msingi ni is he a believer? Kwa sababu kama hakuamini huyo ndio anapotea. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asipotee. Neno asipotee pale ni perish. And when God say perish, that is beyond physical perishing. Umeelewa eh? It's beyond physical perish.
Unaitwa believer huko mbinguni. Mtu akishakufa awe believer. Au is it before they die?
Akishakufa?
Akishakufa they cannot be a believer.
There is no chance of believing after death.
Kishaenda imeenda.
Na imetoka.
So if you didn't believe kabla ya kufa ndo unapotea.
Yeah. Ndio shida inavyokuwa hapo hapo.
How do I know I believe?
Kwa sababu I preach the gospel to you. Do you believe?
Yeah.
Sasa do you know that you believed?
Am I believing enough?
There's no believing enough. There's just believing.
Just believe.
There is believing once, but there is growing in faith, which is a function of understanding.
Yeah.
Siku uliposema thank you Jesus for what you have done for me, that was enough to save you.
Oh.
Yeah, that's what is required. Faith.
Lakini unaweza kuwa kuna watu wengine mtu anaweza kuwa anaamini Mungu, ana believe, lakini
Kuamini Mungu ni nini? Kuamini nini? Kwa sababu you can believe God for healing, that's not for salvation.
oh, pesa ndio
Yeah. Now, other people believe God is there. Kuamini kwamba Mungu yupo haiokoi pia.
oh, okay.
Yeah, kwa sababu hata mashetani anaamini.
Ah.
So unaweza usiwe atheist and yet you are not a believer. The message is clear. It's about his death and resurrection. You trust what God has done for you in Christ. That is faith. Kwa hiyo nakaa vizuri.
Actually, nakumbuka ile status uliopost kwamba we have to read the word and praying ili ku grow in faith. Kwa sababu umenitofautishia in believing and growing ni vitu tofauti.
Yeah. Growing in faith. Yeah. And growing in faith ni kama sasa unaanza kujifunza kumanifest the reality of who you are in Christ. You are not becoming more believer by growing in faith. Ni sawa na kusema mtoto anavyokuwa hakui awe mtu. Ulimzaa mtu kwanza. Kwa hiyo sema, yani wewe mtoto ukue uwe mtu. No. Ile identity yake ilipatikana alipozaliwa. Anakuwa ili amanifest utu wake sasa. Kwa hiyo kuna vitu unategemea you are not displaying who you are. Si ndio eh? Kwa kama kuna vitu anavifanya, that learning ndio inayo produce nini? Ile asili alionayo. Kusema sasa wewe, mimi nitegemea mtoto wangu anatakiwa atembee baada ya, umeona eh? Kwa sababu ndani yake kuna capacity ya kutembea. Unaona haya maneno eh? So hawi mtoto, hawi mtu baada ya kufikisha miaka 15. Sasa leo umekuwa mtu. Unaona? So akizaliwa anazaliwa mtu, mwanadamu. Iko sawa eh? Yeah. So that's equal to salvation. You're getting born again when you heard the message. A message, not every message, a message, the message. Kile ambacho Yesu aliwaagiza mitume na mitume akahubiri kwenye Matendo ya Mitume. Sawa eh? Which is actually hicho ndo tunachokitambua mara nyingi kwenye hili darasa. Kuona exactly what did Jesus say you should preach. And katika ujumbe huo unaweza usio attractive, but it is God's message to save humanity. Ndio maana alisema kwa Wayahudi ilikuwa ni scandal, lakini kwa Wayunani ilikuwa ni upuuzi. Sababu it doesn't make sense somebody is dying for me badala me fighting for myself. But that is God's message. Anasema katika upuuzi huo Mungu anaokoa wanadamu, mataifa na Wayahudi wote kwa pamoja. Iko sawa eh? Tulifikaje huko? So you become a citizen of heaven by birth. Which birth? In Christ. Tutaangalia baadaye namna gani unazaliwa katika Kristo. Sawa eh? So neno kwa hiyo tunasema we are no longer xenos. We are not alien in the kingdom of God. And now he's talking to the church at Ephesus. Just like he talked to the church at Philippi. So we are not like that. Tuko mpaka hapo eh? So asili yetu ni ya kuzaliwa. Tulipoamini We have a new birth ambayo tunazungumza mwamini ameungwa pamoja na Mungu. Okay, angalia anaposema now therefore you are no more strangers. Ninyi si wageni wala wapitaji. Neno wapitaji Kiingereza ametumia neno foreigners, King James. Neno foreigners ni paroikos. Kigiriki paroikos. P A R O I K O S. Paroikos. Hii paroikos ilikuwa inatumika kwa ajili ya edwela, ngoja. Inatumika kwa ajili ya stranger pia, lakini an alien resident. Alien resident. Okay, kwa mfano, I go to, I come, okay, ngoja tutumie like ambassadors, eh? Or high commissioners. I go to America, naenda America kama balozi, si ndio eh? Then na dwell pale, nakaa pale, lakini nakaa sio kama mwenyeji, ila I'm resident there, but sina uhakika wa kuwepo hapa. Kuna mambo yakitokea inaondolewa. Iko sawa? So I'm a resident but as a stranger. I'm a sojourner. Iko sawa hiyo? A sojourner on a certain place. So when it's come to our reality, asema we are no more xenos and we are not, which is paroikos. We are not in the kingdom of God. We sometime you get out of it. Kwa hiyo anasemaje? We are not xenos, maana yake sisi sio from another country, like we are visiting the kingdom of God. Iko sawa eh? So just xenos eh? Okay, so namba moja, we are not foreigners in the kingdom of God. Sawa eh? Na namba mbili, we are not dwelling in the kingdom of God part time. Ndo paroikos. Like nikifundisha ya kwamba I can be in the kingdom of God now and will be out tomorrow, maana yake nini? I'm a paroikos. Si ndio eh? I'm alien resident. Kwa Paulo ametuhakikishia kwamba when you come in the kingdom of God, when you are a believer, you are not a xenos. So no xenophobia. Citizens share the common identity. We are all belong here. Namba mbili, if a believer akikaa kwenye ufalme wa Mungu kwa kitambo na baadaye akaondolewa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, hakuwa citizen. Alikuwa nini? Paroikos. Hakuwa polites. So I am a polites, ile politeuma ni commonness, lakini polites, I am a polites, not a xenos, which is a paroikos. Mimi ni raia wa mbinguni, sio mpitaji, si ndio eh? Si ndio eh? Anasema ninyi sio nini tena? Anasemaje? Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Okay. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu mtu akifika hapiti shwa. Akifika amefika. Iko sawa? So hakuna temporary citizenship in the kingdom of God. Kwa hiyo you cannot be a xenos and you cannot be a paroikos. Huu sio hakika. Kwa hiyo you can only be a permanent citizen. You cannot be an alien resident. Narudia tena. You can only be a permanent citizen. There is no xenos and there is no paroikos. Do you know mambo mengi ambayo mara nyingi tunawafundisha watu ya kwamba wajitahidi kwenda mbinguni, au wakija kwenye mkutano wa nje tunawakaribisha kwenye ufalme wa Mungu. Ghafla wanajikuta kwamba wako kwa kitambo. Kwa sababu tukiwapeleka kwenye semina za ndani tunaonyesha kwamba they can lose what they got kwenye mikutano ya nje, kwenye crusades. Maana yake we have never brought them into the permanent citizenship. We brought them where? Into the alien residence. Umeona kosa tunalofanya? Paulo kwenye nyaraka zake mbili ametuonyesha kwamba we have citizenship permanent. Na ili kutofautisha akasema We are not xenos and we are not paroikos. Okay, I like kwamba ametumia neno paroikos. Sasa paroikos hauna assurance. Ukizingua unazinguliwa. Umeona? Ndugu, ninakuambia hata kama uliokoka, ninakuambia bado wokovu utapoteza, kwa sababu wokovu unamwambia you are what in the kingdom of God? A paroikos. Kwa hiyo ufalme wa Mungu asema tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Kwa kama naweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu nikatoka, definition yangu ni nini? Mpitaji. Kwa mbona huko Tanzania mimi bwana si raia, mimi ni mpitaji tu. Saa yoyote hali ya uchumi ikibadilika naweza nikuita niko Kenya. Mbona? Sio kama umeelewa eh? So I don't carry identity like this is my home. So tunategeka mara nyingi kwa sababu tunaangalia shida za watu, dhambi wanazofanya, makosa wanayofanya, tunategeka kuambia wanaweza kuwa paroikos. Wanaweza kuwa wapitaji. Umeelewa hicho? Yet mtoto wako akikosea hauwezi kumuita paroikos. Okay, Mtanzania akikosea mama hawezi kusema we ni paroikos, go back to your country. Tunakushughulikia hapa hapa. Kama ni kufungwa unafungwa, kama ni vitu vyako kutaifishwa tutaifishwa, kama ni lakini you still remain with identity, I am a Tanzanian. Now it is so good to be true, kwa sababu tumezoea kujifunza tumezoea kujifunza nini? Tumezoea kujifunza that God doesn't give something permanent. Ukimchefua anakutapika. And we have mistari ambayo tunatumia in our context. I deal with those verses most of the time. Iko sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tunaangalia anavyotuonya, tusiwaite waamini wageni katika ufalme wa Mungu. Tusiwaite wapitaji. Tusiwa-identify na lack of assurance. Ndio eh? Tusiweke uraia wao kwenye jitihada zao. Tuweke uraia wao kwenye imani yao walipomwamini Yesu Kristo. Siku ile walipoamini, they got citizenship. Iko sawa? Siku ile ile walipewa NIDA, namba ya nini? Walipewa nini? National Identification Number, which is a spirit within. Their DNA can tell you that this is a citizen of heaven. And I'm bold to say that. I don't care who disagree with this. Why? Because I know how powerful is the work of Christ. Sio, sijamtaja mtu hapa. Nataja kazi ya Kristo. Si ndio eh? Nataja kazi ya Kristo. Ubora wa kazi ya Kristo ndio unamfanya mtu awe raia. Kwa hiyo alikuja kununua kutoka kwenye kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila jamaa watu. Hiyo ndio nasema kwenye Ufunuo 5:9 na 10. Kwa kuchinjwa kwake. Kwa it takes his life. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu. So kama ni Yesu amenunua, the value paid is so high to be lost. Kwa kama tunazungumza kazi aliyofanya kwenye sacrifice yake, it is the best work. Kama ilikutegemea wewe, it's not the best work. Kwa sababu mwanadamu haaminiki. Lakini Yesu anaaminika. Okay, kwa hiyo nasema sisi si wageni, ni nini? Ni wenyeji. We are not strangers but the fellow citizen. Imetumia neno sum polites. Sum polites. Sum maana yake amechanganya na watu wengine. Polites. Kwa neno polites ndo citizen. Fellow kwa sababu we share as a common identity. We have the same citizenship with other believers. Sawa eh? Yeah. Hiyo ndo kwa neno polites pale ndo uraia. Tukirudi pale, kwa hiyo sasa amesema tangu sasa ninyi ni wenyeji. I like that, ninyi ni wenyeji. Unajua maana ninyi ni wenyeji ni tofauti na ninyi mtakuwa wenyeji. It's quite different. Anasema cha kwanza Wakristo wanafeli tenses, nyakati. Kitu ambacho Biblia inasema ni wanaweka itakuwa. Unajua nini kitenzi?
Lakini wakati gani? Now. Is, was, will be. Si ndio eh? Ni, ilikuwa, itakuwa. Kwa sababu mimi ni mlevi, mimi nilikuwa mlevi, mimi nitakuwa mlevi. Ina tenses hiyo. Lakini sitakuwa kwa jina la Yesu. Nimetumia tu kama mfano. Mifano mingine hatari sana. Unamkuta apostle anayumba barabarani. Anyway. Okay, anasema ninyi ni wenyeji. Okay, usifikiri ya kwamba hawakuwa na vimeo. Maana Kristo wengi wakisomaga wasoma mpaka mwisho. Hii ni Waefeso. Waefeso anawaandikia kwa sura ya pili, ninyi ni wenyeji. Sura ya 4 anawaambiaje? 4:28. Mwibaji asiibe tena. Maana yake kulikuwa na watu wanaiba. Usifumbe macho ukisikiliza hii. Mwibaji asiibe tena, bali afanye nini? Kazi ya halali, apate kitu cha kumgaia mhitaji. Maana badala ya kusteal from people, work to give. So you walk in love, si ndio? So kunyang'anya, kuiba, that's not working hard. It's hate, eh? Si ndio, eh? It's selfishness. Walking in love is I consider more giving others than taking from them. Umeona hiyo growth, eh? Kwa hiyo anasema ninyi ni wenyeji sasa. Ninyi ni wenyeji sasa, sio tutakuwa. Ni uhalisia wa mwamini now. Is a now identity. Yeye sio mgeni wala mpitaji. Amezaliwa, angalia, amezaliwa mbinguni. Naomba nitumie lugha nyingine. Amezaliwa ndani ya Kristo. Ni raia wa mbinguni, ni mwenyeji wake Mungu. Ni wenyeji wa nyumbani mwake Mungu. Unaona wenyeji? Ni wenyeji. Kwa tenses zinaonyesha is a now reality. Is a now reality. I am a citizen of heaven. I belong there. I'm not trying to win to heaven. Kwa shida ni kwamba most of the time when we think of heaven, heaven becomes a destination. Lakini if you read the Bible, it is not heaven at last. You are born into heaven. You belong there. Ndio maana hata kile unachoita uzima wa milele, Biblia haifundishi in many places kama ni baadaye. Yohana anasemaje? Ninawaandikia ninyi watoto wadogo ili mjue kwamba mnao, ni wakati gani huo? Mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina lake. Ni waraka wa kwanza Yohana, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini nafikiri ni sura ya pili, something like 12 pale au 14, utaipata pale. Mnao uzima wa milele. Mnao uzima wa milele. Unajua maana ya mnao, eh? Sasa sisi tuko kama kwaya moja iliimbaga zamani. Inatembea kidogo kidogo nikinyata nyata, ninatamani kunyakua uzima wa milele. Kama bado unatamani kunyakua uzima wa milele, ina maana hauna. Na maana yake hapo sio Mkristo. Na by the way, uzima wa milele haunyakuliwi. Uzima wa milele unapewa kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu asemaje kwenye Yohana 10:28? Nami nawapa uzima wa milele. 10:28. And I will give them eternal life, and they shall never perish. Asema, and no one will take them or snatch them out of my hand. Umeona, eh? Sema nawapa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewanyang'anya katika mikono yangu. Umeona uzima wa milele? Nawapa uzima wa milele. And uzima wa milele simply in the life of God. Ni maisha ya Mungu ndani yako. Tuko mpaka hapo, eh? Kwa lazima tukae na tenses vizuri. Sasa mtu mmoja akasema, vipi, what about afterlife? Afterlife, uzima wa milele baadaye is a manifestation of uzima wa milele ulioko ndani yetu. Nafikiri nimefundisha kwenye session iliyopita. Roho aliyeko ndani yetu ndiye atakaye overpower miili yetu patikanayo na kufa, alafu kuharibika inavaa kutokuharibika. It is a product of the spirit within. It is not like we are trying to work to make it happen. Sawa, eh? Kwa uzima wa milele uko ndani yangu sasa hivi.
Huyo ndo Roho wa Mungu aliyeko ndani yangu. Hiyo ndo down payment ya urithi wangu, basically kubadilishwa kwa miili yetu, ambayo ilihitaji kitu gani kuwa na Roho wa Mungu? Imani katika Kristo. Kwa Yohana 7:37 hadi 39. Can you read quickly? Yohana 7:37 hadi 39. Yesu alikuwa anazungumza mambo ya msingi sana pale. In fact, John ame summarize baadhi ya vitu pale. Yohana 7 mstari wa 37.
Hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho,
siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
siku ile kubwa ya sikukuu, Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Sawa, kumbuka Yesu akitumia mtu akiona kiu, Jesus sio DAWASA. Yesu sio DAWASA jamani. Yaani mtu aje duniani kugawa maji jamani. Yes, God incarnated just to come and give you us H2O. That's not. He has already provided rivers, rain and everything. Si ndio eh? Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Let him come unto me and drink. What is that kind of drink? Angalia, eh?
Aniaminie mimi,
Umeona ametaja imani eh? Aniaminie mimi kama vile
kama vile maandiko yalivyonena,
maandiko yalivyonena, eh?
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ameanza kutafsiri yale maji ni maji yaliyo hai, wala sio maji ya uhai. Ni maji yaliyo hai. It's not, it's living water. So H2O is not living water. Najua tunasemaga maji ni uhai, lakini H2O is not living water. 39 ametafsiri information aliyoprovide kwenye mistari miwili iliyoko mbele, iliyoko nyuma yake.
39.
Anasemaje?
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Okay, kwa maji yaliyo hai au maji ambayo Yesu anaambia watu waje kwake wanywe ni nini? Roho. Iko sawa eh? Roho.
ambayo wale wamwaminio watampokea baadaye.
Kwa hiyo kabla ya kufa kwake promise ilikuwa ni watakao muamini baadaye. Iko sawa eh? Ambayo basically si alishakufa. Alishatukuzwa. Ndio maana akasemaje?
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Kwa katika utukufu wake Kristo, Roho anakaa ndani ya watu. Na unaona kwenye baada ya ufufuo namna alivyofundisha habari za kukaliwa na Roho. Sawa eh? Sawa eh? Na manifestation yake ambayo tunaona kwenye Matendo ya Mitume 2:4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Now, that's kunena kwa lugha is an effect of indwelling. Kwa hiyo Roho kuwa ndani yao ilihitaji nini? Imani. Kwa mtu akiamini instantly anachopokea kama zawadi yake ndani yake nini? Roho wa Mungu ndani yake. Shida ni kwamba when he gets in, unaweza usifeel tetemeko like Roho is getting in me now. Now that is indwelling. Manifestation is another thing ambayo tutajifunza huko mbele. Sawa eh? Kwa kupokea Roho wa Mungu ni zao la nini? Imani. Wale wamwaminio watampokea baadaye. Sasa aniaminie mimi. So kumwamini kama maandiko yanavyosema, kwa sababu naweza kuamini nje ya maandiko. Hivi unajua kuna kwa kina Mahatma Gandhi walikuwa wanamwamini Yesu, lakini hawakuwahi kukubali kwamba Yesu ameondoa dhambi zao. Wanasema, I believe Jesus is a good politician, a good man. A good man. Ndio maana nasemaga I like your Jesus but I don't like your Christianity. Huyu ni Mahatma Gandhi. Kwa anakubali kwamba Yesu alikuwa ni mtu mwema na Wakristo sio watu wema. Nakubali 100% kwamba Wakristo wanaweza wasidisplay wema wa Yesu immediately wanapoamini. Ndio maana kuna ukuaji wa kiroho kwa kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa mtu anaweza kukutana na Mkristo ni kama amekutana na crisis, mtu la ajabu kabisa. Umeona eh? Kwa sababu hajafanya nini? Maybe hajakuwa bado au ndo bado analishwa maziwa ya asali yasiyogoshiwa ili apate kukulia wokovu. Kwa hiyo that's very important. Ya kwamba tulipopokea Roho ndo tumekuwa sealed kama citizens of heaven.
Na ndio maana Roho anaitwa nani? Muhuri sehemu zingine. Kama tumesoma sehemu kama tatu ambayo Roho anaitwa muhuri au arabuni ya urithi wetu. The earnest of our inheritance. Kwa kama nimemwamini Yesu, nina Roho wa Mungu ndani yangu. Kama nina Roho wa Mungu ndani yangu, mimi ni raia wa mbinguni. Ndiko sawa? Okay. Tuende kwenye Waebrania 12 mstari wa 22 na 23. Waebrania 12 mstari wa 22 na 23. Can you quickly go there? Anasemaje? Bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni. Nataka tuangalie matumizi ya lugha. Mmeufikiria, sio mnautarajia kufikiria. Sawa eh? Mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Angalia ametumia neno mji wa Mungu aliye hai. Akaita Yerusalemu wa mbinguni. Mbona maneno haya? Yerusalemu wa mbinguni. Tutumie Kiswahili cha kawaida. Ukitumia neno Yerusalemu ya mbinguni na Yerusalemu wa mbinguni, what's the difference? Kiswahili sasa. Eh? Wa mbinguni ni nini na ya mbinguni ni nini? What ni nini tunatumia wa na ya tunatumia kwenye nini?
Mtoto wa
Eh? Kalamu ya. Unaweza ukasema wa.
Sehemu kama vile wao labda inaweza kuwa kitu kinaitwa hai. Alafu ya kitu ambacho hakina hai.
Kwa nikisema Kinondoni ya Dar es Salaam. Ina make sense eh? Nikisema Kinondoni wa Dar es Salaam.
Labda mtu
Unless Kinondoni awe mtu.
Yes.
Umeelewa sasa eh?
Mtoto wa
Nimewazungusha? Nataka mfikirie. Eh?
mtoto wa kalamu ya
Ehe. Eh. Kwa Kinondoni, ukishasema Kinondoni ya Dar es Salaam, najua kuna watu wanaitwa Kinondoni. Ya, kuna watu wanaitwa nani? Wana majina kabisa ya mahali. Hajawahi kuwaona? Kuna watu wana majina ya mahali. Umeona?
Moshi.
Temeke.
Moshi si yupo?
Moshi yupo.
Moshi ya
Moshi yupo. Tuachana Temeke. Moshi, tuanzia na hapa hapo. Moshi wa fulani. Lakini Moshi ya Kilimanjaro. Ina make sense eh? Kwa ukishasema moshi wa, huyo ni mtu. Okay. Yerusalemu wa mbinguni.
Mtu.
Kwa Yerusalemu ya mbinguni haijatumika hapa, inatumika Yerusalemu wa mbinguni. Kwa Yerusalemu hapa ni nini? Mtu. Okay, turudi nyuma, anatafsiri. Mmefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu, Yerusalemu wa mbinguni. Ni kitu kimoja. Kwa Yerusalemu mmefikia mlima Sayuni ambao ni mji wa Mungu, ambao ni Yerusalemu wa mbinguni. Who is Yerusalemu wa mbinguni ambao mmefikia? Utakiwa ushaelewa ya kwamba ndani ya Kristo inafananishwa kama eneo. Tuko ndani yake. Na Yesu alipokuwa anasema naenda kuandalia mahali, Wakristo wengi wanafikiri ni physical place. It was in him, ndani yake. Hii ni chakula kizito kidogo kwa watu ambao hawajawahi kuwaza mbingu ya aina hii. Na ngoja nirudie tena. Twende waraka wa kwanza Yohana. Yohana 14, sorry, Yohana 14. Labda nikuonyeshe Yesu ambapo ndani yake alikuwa anatumia lugha ya mahali. Yohana 14. Yohana 14. Are we together? Umefika Yohana 14? Yeah.
Inasemaje Yohana 14? Tuanze mstari ambao Yesu alikuwa ameahidi mahali anapowajengea Wakristo ambao sasa hivi Wakristo wengi wanajua Yesu. Mtu mmoja alisema aliona maono ya mbinguni. Unajua maono mengine ya kula maharage alafu nalala tumbo juu. Nimesemaje? Unakula maharage alafu nalala tumbo juu. Pepea na upepo. Unasema nikaona, kisha nikaona ya kwamba Yesu alinishika mkono akaanza kumtembeza mbinguni. Akaangalia nyumba za Wakristo. Nyumba ya mtu mmoja ilikuwa inajengwa lakini haijafika lenta. Alafu ikafika kuta mwingine akakuta hata shamba Yesu hajalinunua sababu alikuwa hatoi zaka. Alafu akafika akakuta shamba nyumba ya mtu mwingine imekuwa mahame tangu atoe zaka 2001 mpaka leo hajatoa tena, kwa hiyo imeanza kubomoka. Alichochemsha akasema wakati anatembea na Yesu mvua ikaanza kunyesha. Acha ujinga wewe, kwa umelala hapa kwenda salama. Sisi tunajua jiografia, mvua ni ya wapi? Ni hapa, ni sphere ya hapa juu. Ukipanda ndege tu akili inaanza kufunguka kwamba mvua iko hapa. Ukipanda ndege unaangalia mvua wapi? Chini. Sasa mtumishi kasema mvua imeanza kumpiga alipokuwa mbinguni. Nikasema ngoja kidogo. Mvua imenyesha mbinguni, mtumishi anaambia Yesu, kibanda chako kiko wapi? Sasa anasema shwa, anaingia kwenye kibanda. Sasa hii cha apostle bwana, apostle tangu aanze kuhubiri haya mahubiri ambayo sielewi, nimebomoa kibanda chake asije huku kabisa. Yeah. Sasa kwa hiyo nikaambia watu wengine wamezimia kabisa. When you hear some visions. In fact nimesoma vitabu vingi vya watu wengi ambao walikuwa wanasema wametembelea mbinguni. They are very confusing. Wengine wanasema milango ilikuwa meusi, wengine sio milango ya dhahabu, wengine wanasema milango, wengine kuna samaki kule. Yesu anapenda kula samaki mpaka mbinguni anakula samaki.
Story inafanana.
Hawana inafanana, yani wengine wamesema, walisemaje?
Kuna milango, sijui kuna milango, kila milango tofauti.
Yeah. Na?
Kuna tunyumba.
Wengine wanasema kuna nyumba ndefu, magorofa, minara
Kama minara. Wanaenda na meli.
na milipi ndio utajua sasa walitembea. Utaona mili hii. So one of the visions, ndio maana Biblia haitaki to rely kwenye visions. Anataka to rely kwenye written words. Ndio maana kati ya kitu kinachowavuruga Wakristo ni maono ya Yohana kwenye Ufunuo. Ukieleza vibaya unapata matango pori ya kutosha. Sababu you can put the language you use. Kwa sababu kwa mfano mtu mmoja alionyeshwa maono, afu yale maono yalikuwa na maana tofauti kabisa. You need to be there to understand alikuwa anazungumzia kitu gani. Uwe mazingira ya Kiyahudi. Kwa mfano, Petro alionyeshwa maono ambayo ilikuwa ni nguo imeshuka yenye picha za wanyama, wanyama walio najisi na wasio najisi. Petro akajibu kwenye maono, mimi sijawahi kula vitu najisi.
Najisi ndio nini?
Defiled, unsanctified. Yeah. Kwa maana ya kwa Wayahudi kuna wanyama hawali like kama nguruwe nini, so they see like they are either abomination, they are not sanctified. Basically wale walionyeshwa wanyama, lakini wakati wanaonyeshwa wanyama ni kwa sababu ya shida ya Wayahudi, walikuwa hawakubali mataifa na wanaona najisi, na injili Gentiles, na injili itakiwa iende wapi? Kwa Wayahudi, kwa mataifa Gentiles, which is ilikuwa ni Cornelius, which was not a Jew. Kwa angalia tafsiri ya wanyama ilikuwa ni watu. Umeona sasa eh? Kwa ukisoma kwamba watu wengine walisoma wakasema hivi, Mungu anasema nilichokibariki usikiite, nilichokitakasa usikiite, na don't say it's defiled what I have sanctified. Now shida ni kwamba pale tumefikiri Mungu alikuwa ametakasa nini? Nguruwe. In fact nguruwe tunakula, kuna sababu zake, lakini kwenye ule muktadha hailikuwa haihusiki hivyo. Alikuwa anatumia understanding of the law alionayo nani? Peter, kufundisha the gospel, injili iende kwa nani? Kwa mataifa ambao kwa Wayahudi ni watu gani? Najisi. Na ukitaka kujua kwamba alikuwa najisi kweli kwa mentality yao, alipoenda kuhubiri nyumba nzima iliamini. They were all born again. They were all filled with the Spirit. Unajua kilichotokea? Kisanga kilianzia pale. Wayahudi walianza kumind Petro. Umeingia kwenye nyumba ya nani?
Mataifa umeenda kula nao. Kikao kiliitwa. Aliingia kwa watu ambao ni watu gani? Najisi. Na niwahi kuambia ilikuwa ni ngumu kwa injili kutoka kwa Wayahudi kwenda kwa mataifa kwa sababu walikuwa hawako willing kwenda kuhubiri. Walitaka kumonopolize the gospel. Like Jesus is not for non-Jews. Na Yesu alikuwa na challenge. Nafikiri I talked kwenye other video, Yesu alikuwa na challenge mentality yao kwamba Jesus is for everyone. Nakumbuka mifano eh? Yeah. Mifano kadhaa. Yesu wakati anafundisha, alipokuwa anafundisha akafungua Isaya. Wayahudi walikuwa wanawachukia Warumi, walikuwa wanawatawala. So wakati anafungua Isaya, unajua alichokisema? Alisoma akaskip sehemu nasema na kisasi cha Mungu wetu. Ile roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kichwani mwangu, nina nini, hubiri wanyenyekevu habari njema, akasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, akaweka nukta, akarudisha kitabu. Akasema, huyu ni wa wapi huyu? Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka nini? Wapigwe. In fact, wanatumia the same chapter kutangaza kisasi kwamba lazima wapigwe. Yesu aliweka pembeni ili atengeneze kesi. Kesi ilianzia pale pale. Huyu ni wa nani huyu? Maana sasa kama ni wajibu mwenzetu huyu. Kesi ilianzia pale, Yesu akadefend kwa kutumia God has been dealing with non-Jews since then. Akasema kulikuwa na wanawake wengi wajane katika Israeli. Lakini Mungu alienda, alimtuma nabii wapi? Sarepta. A land which is not Israel. Wakati wa njaa kali. Mwanamke ambaye sio Myahudi akakutana na muujiza. Akasema, have you seen God dealing with non-Jews? Umeona eh? Umeelewa hicho? Akatumia scenario nyingine ya Naaman. Naaman alikuwa ni askari ni jemedari wa kikosi cha Syria, Ashuru, Syria. Si ndio eh? Syria is not Israel. Did God deal with Naaman? Elisha alimwambia akajitumbukize mara 7 alafu koma yake akamwacha. Anasema kulikuwa na wakoma wengi Israel. Hiyo ni kuambia, hey, do not monopolize God. God is not for Jews. Kwa hiyo ndo mentality of the current day ya wakati wao, not our day, their current day. Iko sawa eh? Na alideal nayo. Hivi unafikiri anapo Yesu alipokuwa anasema tuonyeshe ishara, alafu Yesu alikuwa anaambia ishara ya Yona. Unajua maana yake nini? Yona alitumwa aende Ninawi. Ninawi ni sehemu ya Asiria. Kwa hiyo hata kisa cha kukimbia ni kwa sababu you going to preach the good news in the land which is non-Jew. Issue ya kwanza ni kwamba atamaindika na wedi wenzake. Issue ya pili ni kwamba yeye mwenyewe hakutaka injili iende kule. Kwa akaenda akachanja mbuga kuelekea kwenye eneo la inaitwa nini? Tarshishi. Ndio hivyo misukosuko akakutwa, akaenda huko, akaenda kuhubiri. Unajua alihubiri injili nzuri? Hapana. Alienda kutangaza maafa. Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Ninawi. Instead, bado kwamba alihubiri not good news, wale watu walirepent. Alafu wakamrejea Mungu na hawakuangamizwa. Alipenda eh? Nabii alienda akakaa mahali acheki mji unapopigwa fire. Akacheki haipigwi fire, akasema ndio maana nilikuwa sitaki kuja. Na kujua wewe ni mwema sana, wewe una gairi mabaya. Angalia hukumu, angalia mashtaka anayopewa Mungu. Najua wewe ni mwema sana, una gari mbaya, uone hasira upesi. Ndio maana mimi nikasema bora nielekee wapi? Tarshishi. Hivi Mungu angekuwa muuaji, alisemaje? Niue. Kama Mungu angekuwa anapenda kuua, kama watu wengi wanavyohubiri, mtu wa kwanza kufa alikuwa ni Yona. Kati ya watu ambao angekufa Yona. Sababu Yona alilala kabisa hivi, nimalize. Nimalizie. Kuna mwingine anaitwa Elia. Elia amepiga msosi, akala, alipokula akasema niue, akalala. Alipoamka akashangaa, mbona niko hai tu fresh. Kama Mungu angekuwa ana enjoy fire kupiga, kumwambia niue, asema mwanangu, hiyo ni kazi yangu. Piu! Uko mbali. Sasa tuonane paradiso. Sio yeye tu, hata Musa alimwambia Mungu, just kill me. Just kill me. So I'm telling you now, God really doesn't enjoy killing people. Kama watu wengine wanavyofikiri. Sawa eh?
Sawa. Unajua Yesu ni Mungu eh? Incarnated. Wakati wanataka alipopita Samaria bwana, wanafunzi wake akamwambia wamekunywa pa kulala. Unajua muumba mbingu na nchi ananyima guest kwenye nchi na watu uliowaumba. Ingekuwa ni wewe unafanyaje? Mama Samia Suluhu Hassan ameenda Arusha, akaambia hamna kukaa kwenye mji wetu, toka. Unasikia usalama wote wameingia kwenye kila nyumba. Unaweza kukuta familia yako yote imetekwa. How did you say that to the president? Na hatujui umepotelea wapi, faster haupo. How do you say that? Anaweza asifanye chochote yeye lakini watu walioko nyuma yake
Yeye Mungu angemuongelea behind
eh? Yeah. Yeah, unanyooshwa. Unanyoosha. Na anaweza, kwa nini mmemnyoosha? Ameingilia, sisi ni walinzi wako. Unaona? Actually wanafunzi wake wakamwambia wewe tulia. Sema sisi turuhusu tu tuagize nini? Moto. Kama alivyofanya nini Elia. Walichukua notes kabisa mahali. Sasa tumesoma Elia aliita fire. Sasa tupe tu dakika. Tunapiga mji wote fire. Unajua watu wawili umeomba guest sehemu unapiga mji wote fire.
Apostle. Elia naye kwa nini alishusha fire?
Yesu angemkemea pia Elia. Sababu Yesu ni yeye yule jana leo na hata nini? Milele. Akawaambia hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Ina maana God did not endorse what Elijah did. And that's why wanafunzi wake walipata kukopi, akamwambia it is not the spirit of God at work. Hamjui ni roho ya namna gani. Kwa hiyo maana yake nasema sentensi nzito. Kwa wengine wanaweza wakakwazwa.
Seven.
Elia hakucooperate na nguvu ya Mungu kushusha moto.
Hai, alitumia nguvu zile.
Ina maana nguvu iliyotenda kazi kuangamiza haikuwa nguvu ya Mungu. Kama hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Ina maana akasemaje, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa kuangamiza, God does not endorse. Ndio maana hata wanaoendesha maombi ya kuwa wachawi, they are not held by the Spirit of God. Can I speak? Mchawi akafa? Yes. Ni roho wa Mungu amenisaidia? No. A believer can yield to the devil and kill people. Kwa watumishi wanaoua wachawi kwa jina la Bwana, anayefanya kazi hilo sio Bwana. Kwa la kusema na kuua kwa jina la Yesu, sema na kutumia majini.
Navunja, nakanyaga, nateketeza.
You don't see any apostle kwenye Matendo ya Mitume waliokuwa wanapitia very harsh persecution wakimuua hata mtu mmoja. In fact, najua wengi wanatokea kwenye Anania na Safira, lakini Peter did not kill him. Iko sawa eh? There is no evidence that Peter alimuuliza swali, mmemdanganya roho wa Mungu. Hata wewe ukiambiwa na mtumishi ambaye umemwona akifanya miracles, umemdanganya roho wa Mungu, hiyo pressure yenyewe inatosha kukuua. Now, there is a lot of training about what happened there. Umeona, eh? So the only thing you ulikuwa unaona, they never killed anybody alikuwa kinyume nao. In fact, kuna mtu mmoja alimuingilia wakati anahubiri akamwambia hutaona jua kwa muda wa siku 3. Na kwani alikufa? No, he did not kill him. Tuko sawa eh? Tuko sawa. He did not kill the guy. Kwa sababu they want more people to receive the gospel. In fact, waliotaka kumuua Yerusalemu, aliambiwa utasubiri Paulo, unasubiriwa Yerusalemu utapigwa. Akasema niko tayari kufa. Hakusema niko tayari kuua. Iko sawa eh? That's why when we pray for persecution, we pray to a bold, we pray that they die. Kwa sababu jamii ya watu wengi waliokuwa wanawapinga pamoja na Sauli, Paul, walikuja kuamini. Imagine ungetuma fire kwa Paulo, hivi vitabu vyote vingekuwa wapi? Imagine. Lakini wakati anapigwa, yale maneno aliyokuwa anayasema Stefano ndiye alikuja kumwokoa nani? Sauli au Paulo. Umeelewa eh?
Umeelewa eh? So ni afadhali mchawi aokoke kuliko auawe. If you really think you are powerful, kwa nini your power isimconvert? Kwa nini muue? Iko sawa? Umeelewa eh?
Yeah.
Why don't you release the power awe saved? Una release the power awe killed because you are na nini? Una chuki ndani yako. Issue ni kwamba kuwa wachawi ni kitu kizuri sana kama mama yako sio mchawi. Ila mama yako akiwa ndo mchawi, utagundua maombi ya kuwa wachawi sio matamu sana. Au mtoto wako ni mchawi au dada yako ni mchawi. So there is a lot of discussion about that, but straight line, it is not yielding to the Spirit of God, it is yielding to Satan. Sawa ndugu zangu? Okay, sawa. Kuna topic, kuna kitabu cha Moyo wa Baba nimeweka kwa maelezo mazuri sana. Unaweza ukaenda kule. Okay. Kwa nasema wenyeji mmefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika. Okay, tukasema kwenye Yohana 14, Jesus was talking about in him as a place. Mstari wa kwanza anasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Now you really have to understand English here. In my Father's house there are many mansions.
Yeah.
How can you have houses, mansions in the house? So lazima uelewe what the mansions mean here. Sawa eh? Because the mansion is not a physical building. But the Father's house here means a family. In my Father's family there are place for everybody. It's not the mansion. Kwa sababu neno mansion pale neno mone. Mone which is a dwelling place. Actually, in Christ is our dwelling place. Ukichukua literal, haiwezi ku make sense. Father's house there is mansions. Sasa watu wanafikiri Jesus is building mansions in heaven, kwa sababu akuangalia neno la Kigiriki la mansion hapa. Hii ni a place, maana kusema hivi, everyone in God has a place in Christ. Kwa mtu anavyoamini anakuwa sehemu ya familia ya Mungu. Kumbuka tunasoma kwenye nyaraka, God's family. Si ndio eh? Yeah. God's house. Angalia. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kuandalia mahali. Kumbuka alikuwa hajafa. Kwa maandalizi ya mahali ni kwenye his death and resurrection. How do you get a place in God? By believing in Christ. What do you believe? His death and resurrection. Kabla hapa wengi walikuwa hawajaamini ufufuo wake. Ndio maana ufufuo wa kina Tomaso walitaka wapata uhakika. They did not believe it. Sema yule heri yule anayeamini pasipo kuona. Akasemaje? Angalia. Basi mimi nikienda kuandalia hiyo mahali na nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kumbuka amesema nitakuja tena. Hajakwambia wewe, alimwambia Petro, alimwambia Filipo. Kwa kama alimwambia nitakuja tena, maana yake alikuja kwao na akaona. Shida ni kwamba watu wakisema nitakuja tena wanapeleka mbele. Yesu alisema ataenda kuandaa mahali, atakuja. You are not the primary audience. Hajawahi kumwambia Mtanzania yeyote nitakuja, naenda kuandaa mahali tena nitakuja. Hawa waliosikia walielewa ya kwamba what he is saying haitachukua muda. Na ndio maana huku chini amesema bado kitambo kidogo hamtaniona na bado kitambo kidogo mtaniona. It will take a short time, which actually 3 days. Akamwambia sasa hivi mna huzuni, lakini bado kitambo kidogo mtakuwa na furaha. Huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Alikuwa anazungumza nini? Resurrection. Kwa hii Yesu kwenda kuandaa mahali ilikuwa ni kufa na kufufuka kwake. Anasema kama sivyo ningaliwa maana kwa leo. Anasema basi nikienda kuandalia mahali, a place for you, anasema nitakuja niwakaribishe kwangu. Hajasema niwakaribishe in my place. Ameweka vizuri, unto myself. That is a place. Where is the place? Unto myself. Can you say in Christ? Yes. Ukitaka kujua kwamba ni in Christ, asemaje? Ili nilipo nanyi muwepo. Inabidi uelewe Kiswahili vizuri. Nikisema ili nilipo nanyi muwepo, ndo kile alichosema kwenye Waefeso, we are seated together in Christ. Tumeketishwa pamoja naye. Okay. Ngoja nikwambie, mimi na Kristo tumeketishwa pamoja naye. Pay attention to this. Akikaa hapa nimeketishwa pamoja naye.
Pembeni yangu. Akaa hapa. Akaa hapa. Akaa hapa. Akaa hapa. Hapa ni pamoja na mimi? No, hapa ni juu yangu. Kwa pamoja na mimi, amekishwa pamoja na mimi. We have to be united ili nilipo naye awepo. So I carry the presence of Jesus everywhere I go. Jesus is in me, I am in him. Na huku amefundisha hayo kwenye Yohana 14. Ndio maana sura ya 15 amezungumza na ametumia mfano, sababu namna Yesu alikuwa anafundisha, akiona you don't catch it, anahamia kwenye parables. 15 akatumia mfano wa mzabibu na tawi. Is union. Msipokaa ndani yangu ninyi hamwezi kuzaa matunda. Sawa eh? So kwenye Yohana 16, 15 akatumia mfano wa mzabibu kufundisha ule muunganiko. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Iko sawa eh? 16 akaanza kufundisha hiyo union kwa kufundisha nini? Msaidizi au Roho Mtakatifu kuwa ndani yenu. Kwa sura ya 14, 15, 16 nazungumza union in Christ, ambayo ni zao la nini? Resurrection. Iko sawa eh? 17 anaombea alichokisema kwenye 14, 15, 16. Akasemaje? Ili wajue ya kwamba uko ndani yangu na mimi ndani yako, wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. So he's saying the same union I share with you, God in me, me in God, incarnation, can also be the reality in them. Ya kwamba a believer in Christ, Christ in a believer. Kwa ametumia sura tatu kufundisha incarnation, union, alafu na akaongeza prayer at the end. Yohana 17 ndo maombi aliyoomba Yesu. Iko sawa mpaka hapo eh? So roho, okay. Kwa hiyo tunaweza kusema sisi tuko, mwamini yuko Yerusalemu wa mbinguni, basically ni in Christ. Kwa ni wakati gani Yesu aliandaa makao kwa ajili yetu? Ni lini? Alipokufa na kufufuka. Ni wakati gani mtu anaingia kwenye hiyo mansion? Alipoamini. Kwa tuna watu wengi ambao hawako ndani yake mpaka leo. Yes, wanahitaji kufanya nini? Kuhubiriwa Injili, waamini. Iko sawa? Iko sawa? Shida ni kwamba tumezaliwa kwenye mazingira ambayo hatujawahi kuona mansions. Kwa tunatamani mbinguni basi ziwepo, maana tunaona mpaka sasa hivi tuna miaka 60 hatujajenga chochote. Basi angalau basi mbinguni tukakae kwenye mansion. Mnaonaje jamani? Kumbe mansion here is in Christ, the family of God. Everyone has a place in that family. Anasema kama iwezekani, ningaliwaambia kwamba you cannot have a place in God. Sawa? So in Christ we become the family of God. Iko sawa? Iko sawa? Ndio maana alipofufuka alituita sisi ni ndugu zake. Nakumbuka hiyo? Yeah. Jesus called us brothers in resurrection. Maana yake amesemaje? We are family now. We are all the Father's house. We are all in the Father's house. Inaeleweka mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo anaposema Yerusalemu wa mbinguni anazungumza our now reality in Christ. Sawa? Ndio maana akasema na majeshi ya malaika elfu nyingi. Nafikiri unaweza kuelezea siku nyingine malaika elfu nyingi maana yake nini? Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa kwanza. Akasemaje? Walioandikwa mbinguni. Sio watakaoandikwa, walioandikwa mbinguni. Na Mungu mwamuzi wa wote na roho za wenye haki waliokamilika. Hawa ni waamini eh? Roho za wenye haki waliokamilika. Kilichomkamilisha hapa ni nini? Sacrifice of Jesus Christ imefanya kazi ya kuwakamilisha. Na evidence nini? Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Kwa kinachokufanya wewe uwe mtakatifu ni kwa sababu na Roho Mtakatifu atakasaye. Tuko sawa eh? Sawa? Tumeelewa sasa eh? Yeah. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Anasemaje kwenye Luka 10:20 wakati anaongea na wanafunzi wake baada ya kusema mapepo yametusikia, Luka 10:20. Luke 10:20. Msifurahi kwa vile mapepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Basically, Mungu hana kalamu. Anasema, hey, yani futa jina langu, futa jina langu, andika jina langu, andika jina langu. Like, Mungu ana exercise book. Kazi yake ni kama Watu wa Arusha wapo wasema andika jina langu, andika jina langu, futa jina langu. Unajua wakati mwingine tunawaambia watu waseme mambo inaonekana kama wanamwamuru Mungu. Eti futa jina langu, futa jina langu, andika jina langu, andika jina langu. Sema, okay, umesemaje? Futa. Nasema, futa. Nifute wapi? Kwenye kitabu cha hukumu. In fact, tangu kusoma kwangu Biblia sijawahi kusoma mahali popote pameandikwa kitabu cha hukumu. Kwa sababu God does not keep the records of wrongs.
Records of yeah.
Of wrongs.
Of wrongs of sin. It doesn't. So hakuna sehemu Mungu anawaandika wenye dhambi, sababu wala hahesabu makosa.
Hahesabu makosa wala andiki.
Tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13, upendo hauhesabu mabaya, na anatufundisha pia sisi kutohesabu mabaya, si ndio? Eh? Nafikiri kuna sehemu nilizungumza hiyo. Tuko sawa eh? It doesn't keep the record of sin. Sema kama unge hesabu makosa nani? Umeusikia wimbo? Okay, basi kama hujawahi kusikia sema kama wewe Mungu ungehesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama mbele? Mnakumbuka na hiyo? Okay, najaribu kuimba kwenye,
Parokia.
niimbe kiparokiani au niimbe kipentekostani? Sasa, kama unge hesabu makosa nani Mungu akiamua kuhesabu hamna mtu anatoboa practically. Sababu hata nawaambiaga watu hata kwenye kutenda mema unaweza ukatenda mema vibaya.
Really?
Exactly.
How?
Intention.
Not every good action come from the true heart.
Of obedience.
Ah, nishakuelewa, nishakusoma.
Hivi kwa mfano unakuta na kwa siku moja unaweza kukuta mtu anasaidia watoto yatima. You remember I said that story. And you think anawapenda wale watoto. Sasa Paulo alisemaje? Naweza nikatoa mwili wangu niungue moto kama sina upendo. Naweza nikatoa mali zangu zote nikawapa maskini kama sina upendo. Kwa hiyo if there is no love motive, then an action can be kwa Mungu obsolete. Ime expire tangu unapofikiria. Shida ni kwamba mwenye dhambi hawezi kutenda tendo jema kwa nia njema kwa sababu hana roho wa Mungu ndani yake.
Yes. Hana hiyo capacity.
Hana hiyo capacity ya kutenda tendo jema likawa jema.
Without, yeah.
Yaani kwa hiyo unaweza ukamwona mtu anatoa sadaka kama hamwamini Yesu Kristo is vain.
Void.
Is void. Anaweza akawa mahakamani amesema null and void. Anaweza akawa anasaidia watoto yatima lakini he doesn't have love without the Spirit of God. Sababu love is God deposit in human heart and you don't have the Spirit of God. Kwa asiyeamini hajui kupenda hata kama anakuspoil.
Kwa bora usifanye, kama ni example ya bora usifanye.
In fact, huwezi kusema bora kwa sababu kufanya na kutokufanya haina maana. So, akifanya anaweza akapata societal recognition but not with God.
Yaani nasema with God bora usifanye, si kama yake.
Sijaelewa.
Yaani I don't know, yaani kwamba ile kufanya with no love. Yaani yeye kwa God ni invalid, right?
Sasa
Lakini sasa ni bora usifanye kutoa, for example ya kutoa msaada kwa yatima.
Kwa mfano ukitoa msaada, yani kwa Mungu it has no record. Yeah. Kwa mtu unayempa, yeah, kama ni mke wako you have to do it.
Kwa mtu
Kama ni, yeah. Ni sehemu ya jamii, lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu it has come from the love. Sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Tunasamehe kwa sababu yeye alitusamehe sisi kwanza. Ukifanya kwenye motive which is not rooted in Christ, that's the wrong motive, no matter how good it sound. Sasa huwezi kumwambia kama usipojua hivyo usifanye, kwa sababu unatakiwa kumfundisha ajue hivyo. Yeah. Kwa ukimkuta mtu anafanya mema na amjui Kristo, unamfundisha Kristo ili afanye kwa mentality ya Christ in me or what Christ has done for me. That's what I'm doing. Ndio maana dini zote zinafundisha kusamehe, zote. Unakumbuka? Unajua hilo? Lakini kinachotofautisha Christianity na dini zingine wanafanya kufundisha kusamehe, wengine wanasamehe wasiende jehanamu. That's wrong. Wanasamehe ili wagain ahera. That's wrong. Wanasamehe ili mioyo yao isipasuke. Adui zangu nimewasame wasipate pressure. That's wrong. Sawa eh? Wanasamehe ili wale watu pia wakikosea nao wasamehe. That's still wrong. The motive for forgiveness iko kwenye nyaraka clearly. Kwenye Waefeso, Paulo ameandika Waefeso 4, kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe.
Waefeso 4:31 na 32. In fact inaenda mpaka Waefeso 5:1 na 2. Kwenye Wakolosai the same, Wakolosai 3:13 na 14. Anasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake amsamehe kama Kristo alivyomsamehe. Kwa huwezi utakiwa kumfundisha mwamini msamaha ambao ni self-centered. Msamaha unatakiwa kwa nani? Christ centered. Kama Mungu alivyonitendea mimi ndivyo ninavyowatendea wengine. Sababu the best place to learn love is God's action in Christ. He died for you. He considered you. He was thinking of you. Iko sawa? Sasa unaweza kukuta Mkristo anatoa sadaka ukafikiri anampenda Mungu. Mimi am a pastor. I preached all kind of congregations. Nimewahubiria waamini, nimewahubiria wasioamini. Nimewahubiria Wakristo ambao hawajui kama wanajua, hawajui. Sijui sasa mtu ambaye hajui kwamba anajua maana yake nini. Katika mazingira yote hayo, I can show you ya kwamba Wakristo wengi sio watoaji. Na ndio maana wachungaji ni wajanja sana. Can I give you a secret? Ni wajanja sana. Ndio maana kwenye wanajua ili mtoe, kwa sababu nyinyi hamja ni selfish. Anahakikisha anaweka kitu, anatumia carrot and stick model. Either akwambie something bad will happen if you don't give, au anakwambia if you give you get something. Kwa hiyo tunajua mkutano unahitaji hela nyingi na nyie ni wachoyo na hamjafunzwa pendo la Mungu, kwa hiyo hamjakuwa. You are not generous. So kwa sababu you are not generous, I'll push you to give. Sababu even non-generous people can give. Unajua hiyo? Lakini they give with profit mentality. What do I get out of it? Iko sawa? Napata nini nikitoa? That what we do, what we used to do, I don't do it anymore. Nilikuta wanafanya na mimi nikafanya. Kila ukifanya mkutano wa Injili, you make sure mwishoni unawaambia waje na bahasha.
So
Ni so true, eh?
it's true.
Yeah. Alafu mwishoni unawaambia waambatanishe na maombi. Kwa hiyo I weigh, nataka mtoto wangu afaulu ambaye ananitesa. Nataka Mungu ahusike. Sasa ili umwachie Mungu, unachukua 100,000 unaweka kwenye, unaandika maombi yako, mtoto wangu afaulu, then you put money. It's easier to put money kwenye ile bahasha. Lakini ndugu yangu, tutoe tu sadaka ya upendo kwa sababu ya mhubiri. Wewe niwaulize, mnatoaga shilingi ngapi? Ikiwa mnatoa bila sababu, ambayo sababu ya binafsi.
Bila sababu. Yaani unatoa genuinely.
Ngoja kwanza. Ambayo genuinely you are not giving to get. You are not doing transaction, you are not investing.
Kweli kweli.
Situambie kiuongo uongo. Kivyo ambacho okay. Kuna namna mahali fulani tume practice giving. Okay. Kabla hujaijua kweli, how was your giving? Okay, ukiambiwa ambatanisha na maombi yako, how much do you give?
No.
Okay. Ukiambiwa tu Jumapili kikapu kinapita, how much do you put there?
Less.
1,000. Sunday mama. 5,000 wengine, 1,000 mwingine, 500 nyingine. Okay. Na ndio maana wachungaji pia wanajua. Tukiwaambia toeni tu sadaka za ujenzi, mkafikiria nyumbani na mume wako kutoa, lakini tukiweka pledge, kila mtu anyosha, nitatoa milioni 5. Lakini upate hiyo milioni 5 ukatoa tu kwenye bank account ya kanisa bila kumwambia mtu yeyote, nobody knows you don't. Sababu pride. So when Christians are not walking in truth, na ndio maana wanajua ile ya kutajana ndo watu watatoa. Watu wanaanguka hela ndefu sana kwenye hiyo. Na ni kweli si kweli? Wanaanguka hela ndefu sana kwenye hiyo. Lakini hatuanguke hela ndefu sana kwa kufanya tu. Tunafanya kinachoitwa ni kama tunafanya kama makampuni CR, Corporate Social Responsibility, CSR.
Reputation. Cesare.
Watu wanaiona. Watu wanaiona. We like to do that. Kwa nini? We are not matured Christian. And we are not given a food that matures. So wachungaji kuwalea mkue, mwanze kutoa kwa kupenda kiasi kikubwa. Ni ngumu, ni kazi, ni biashara, ni fundisho, ni kila siku kuwaeleza wakue katika Kristo, kuwapa chakula sahihi, sio matisho. Mpaka mioyo yao iyeyuke, wawe tayari kama kanisa la kwanza, watoe mpaka mashamba yao kwa kupenda bila kutishiwa. Iko sawa?
Lakini because they don't want to take that burden and they don't know what they require, they use either carrot or stick. Nakumbuka mfano, eh? Nimesoma kwenye HR, Human Resource Management, carrot or stick. Carrot maana yake nini? Unaweka kitu kizuri mbele ili huyu punda afuate, au unaweka fimbo nyuma ili asipoenda apigwe. Kwa nikwambia usipotoa zaka, inakwambia alaye angalii, atachukua hiyo fungu la 10, anaweza akaingia kwenye maisha yako. Mungu atajua namna ya kutoa, atachukua kupitia alaye. Alaye hatumjui ni nani, anaweza akaja kwenye mazingira akampa mtoto wako ugonjwa. Mungu lazima achukue sehemu yake ya 10. Unatoa haraka. Umeelewa eh? Lakini wengine wamemaster, hawataki ufeel bad, wanaenda kwenye benefits. Kwamba Mungu, panda mbegu. Ukipanda hii mbegu, Mungu atakuonekania kwenye biashara yako. Iweke kama mbegu, alafu muamini Mungu for $1 million seed. Kwa chukua kabisa, zidisha mara 100, unataka Mungu akupe nini? Kwa kama unataka milioni 6, gawanya kwa 100, toa 60,000. Hallelujah. Mbona hamtoi sasa? So like that you see the promises. Kwa hiyo either uweke mbele promises au uweke nini? Hofu. So you manipulate both ways. Kwa hiyo mtu tu I like mimi mtumishi sasa hivi kwa kweli na enjoy sadaka za watu wa kanisani kwetu, kwa sababu wakituma hawatumi na mahitaji, wameshajua namna ya kutoa. Hata kama wananipa kidogo, lakini I feel peace. Imagine mdada ambaye amechelewa kuolewa anaweka 60,000 kwenye bahasha, na baba nimechelewa kuolewa, kunaanza kupush kwenye dua. Ukutana naye kanisani tu ni kama kwambia miaka inaenda mbele, kumbuka amekula hela. Hatuna amani, hatuna amani. Na hapo sio shida yako, ana tabia mbaya inayonyima wanaume, inayofanya wanaume wakimbie. Maombi hayafanyi kazi pale. Unaombea mume njoo, kumbe anatakiwa akue kiroho, na hayuko tayari kukua kiroho, yuko tayari kumanipulate kwa sadaka. Uko sawa eh? Kwa hiyo unakaa mahali unateseka kwa kula hela za mtu aliyeambatanisha maombi. Like these pastors are struggling with sadaka. Inabidi utembee na mabodyguard. Maana kuna mtu amekutumia milioni 6 akisema kuna tenda nimepeleka mahali, baba nimetuma milioni 6 kwa ajili ya nguvu za Mungu, tukume ile tenda. Alafu ile tenda imeandikwa vibaya, alafu haikwenda. Alafu milioni 6 imeenda. Watu wako hivi, mioyo imewaka. Thank God. I can eat money that pressure. Kweli mtu akupa 10,000 yake, unajua this is out of love. Ambia lakini yani, hata wengine, wewe nikwambie, I know this by experience. Hata wengine wanaweza wasitangulize, wanakupa tu, alafu kesho asubuhi lazima ije prayer point. Baba, kuna matatizo yanapitia. Amekupa hela jana. Wajua kwa kweli ni zile hela za nani? Za jana. Naanza kudaiwa taratibu. Hii tulitoka wapi? Twende Efeso 3. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, matendo. Mtu asipobadilishwa na neno la Mungu akaanza ku walk in love purely, hawezi kuwa na matendo mema. Hata yale mema unayoyaona, they have a wrong motive. Na kwa Mungu, mbali na kwamba mkono wako ni mzuri kutoa, lakini kama moyo wako ni mbovu, utoaji wako unakuwa matendo mafu. Kwa matendo mafu sio matendo mabaya. Matendo mafu yanaweza yakawa matendo mazuri yanayofanyika out of Christ context and consciousness. Si ndio eh? Kwa sio kila mkono unatoa unapenda. Kwa hiyo tunasema hivi, sio kila penye, asema sio kila penye kutoa pana upendo, lakini kila penye upendo pana kutoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Motive is what? God's motive is what? Love. Love is not selfishness. Love is considering another. Iko sawa? Kwa nikiwa natoa ili milango yangu ifunguke, I'm not considering another. I'm doing investment. It is self-service.
I'm saving myself by giving you. So I don't really love you. I love my job. I love my business. Iko sawa? Iko sawa? Yeah. The good news is you don't need to rob, to bribe God to help you. It's actually an insult to God. Every time you think, how can God help me? You think of money. Your God is an idol. Ambaye Mungu ni kama ATM, hakitoki kitu mpaka kiingie kitu. Umeelewa maana yake? Until you press, Mungu anasema, mwanangu nimesikia unataka hela. Umeingiza milioni 10. I got you milioni 20. Hivi wewe mwenyewe, hem jifikirie kama mtu anajua wewe ni bandidu. Wewe hutoi. Wewe ni mkono mtupu wa lambwe. Anafanana, anatofautia vipi na askari wa barabarani unaopokea rushwa? Ambaye hakuachii mpaka utoe nini? Kitu. Unachukua na nini? Unaambatanisha, anasema, ya, anakuambia, pita, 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 pita. The same to God to many people. Why? Because they are learning wrongly about God's character. Mtu asipojua redemption hawezi kujua God's character. Mtu asipoelewa alichokifanya kazi Yesu kwamba ni free, he considered us, is out of love, hawezi kugrow kwenye love of God. That's very important. Okay. Kwa hiyo sisi tunaitwa, tuko wapi jamani? Kwa sisi ni familia ya Mungu kwa sababu ametupa roho wake. Tuko sawa eh? Tuko sawa? Shida ni kwamba hivyo anafikiria sana. You are thinking too much, just relax. Tumeelewana eh? Yeah, we still have a lot of things to unlearn, si ndio? Yeah. We are still doing that. Kwa hiyo asema Waefeso 3:14 na 13. Tuende kumalizia hapa. Asema kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni unaitwa. 14. Nampigia Baba magoti, hii ni prayer ambao baba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Basically anasema God is a father. In context hii wa mbinguni na wa duniani ina maana ifuatayo. Ina maana Paul ana recognize ya kwamba there is a family of God which is not physical right now. Sawa eh? Ndio maana akawakusanya wote pamoja, ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. In fact, kwenye Wagalatia 6:10 anasemaje? Kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nafasi, Wagalatia 6:10, tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Anaita familia. Neno jamaa pale ni familia, household of faith. Angalia Wakorinto wa kwanza 6:17. Paulo anaandika pia, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kumbuka alipo ndipo tulipo. Hiyo ni union, roho moja naye. Roho wa mwanadamu, roho wa mwamini na roho wa Mungu anaungana na kuwa kitu kimoja. Wenyeji wetu wa mbinguni ni kuungwa na Mungu kwa kitu kimoja. Sawa eh? Kwa ndicho alichokuwa anazungumza kwenye Yohana 14 kule ambayo tumezungumza. Ndio maana kule kwenye Yohana 14 anaonyesha kwamba alikuwa anafundisha union. Anasemaje? Siku ile ninyi mtatambua. Yesu anawaambia wanafunzi siku ile. Yohana anatumia siku ile au siku yangu au saa yangu kumaanisha ufufuo. Kwa hiyo alipokuwa anasema siku ile ninyi mtatambua kwamba mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwenye the same chapter ambayo amesema naenda kuandalia makao ili nilipo nanyi muwepo. Anasema I will be in you and you will be in me. Hiyo ni 19:20, 14:20 Yohana. Iko sawa? Na ndio maana ukirudi juu makao yameelezwa kabisa ni nini. Amesema kwenye mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. That's the Spirit. Ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea. Pay attention to this. Roho anaelezewaje? Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala haumtambui. Huyo Roho. Asema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Umeona eh? Anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Naomba niulize, Roho Yesu alikuwa anafundisha kumaanisha nini? The Spirit of God is Christ in you. Nani alikuwa kwao? Yesu. Nani atakaa ndani yenu? Yesu. Anakaa huyo Roho anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ndio maana anasema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Paulo anaandika kwenye Wakolosai 1:27. Ni 2:27 something. Umeona eh? Anasema anakaa kwenu. Angalia.
Wewe soma Kiingereza, semaje? He dwelleth with you and shall be in you. Unaona? Dwelleth now. Shall be in you. Shall ni baadaye. Iko sawa? Anakaa ndani yenu, atakuwa ndani yenu. Is it the same personality? Anasema ninyi mnamuona sasa hivi kwa sababu anakaa kwenu, lakini baadaye atakuwa ndani yenu. Kwa atakayekuwa ndani yao ni yule anayekaa nao. Ni nani anakaa nao?
Yesu wakati huo.
Yesu ndiye anakaa nao. Na atakuwa ndani yao nani?
Ni Yesu katika yaani Roho.
Kwa Yesu, kwa the Spirit of God in you is basically Christ in you. Twende taratibu. Shida ni kwamba maelezo yako ya utatu yanaweza kama yamemezwa na mafundisho mengi ya ajabu. Ukitaka kujua kwamba he was talking about the same personality, soma 18. Baada ya 17 semaje? Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kumbuka amesema Roho atakuja, alafu akasema naja kwenu. Iko sawa? Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. I shall leave you comfortless. Okay, tusome juu. I shall pray for Father, he shall give you another comforter. Tuchukue neno comforter. Who is another comforter? Msaidizi mwingine ni nani? Naomba tusome 16 taratibu, alafu tusome 18 taratibu. Tusome wote, nasemaje? And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Another comforter. Shida ni kwamba neno another hatujui matumizi yake. Another pale is not a different personality. It is the same person in different appearance. Na yenyewe ni another. Kwa sababu kwenye Kigiriki neno another lina maana mbili ambayo Kiswahili kina maana moja. Maana ya kwanza neno another Kigiriki ni nini? Ni heteros. Heteros means different people. Heteros. H-E-T-E-R-O-S, heteros. Alafu maana nyingine ya another ni allos. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa allos parakletos. Allos, A-L-L-O-S. Okay, wangapi wamesoma chemistry? Allotropes of carbon. Allos, allotropes, different forms of the same thing. Sababu allotropes carbon, unajua diamond ni carbon. Lakini morphology yake tofauti na graphite. Si ndio? Kwa hiyo inaitwaje kalamu ile ya kuandikia ile? Ile penseli. Ile chokaa ya penseli, ile ukaa wa penseli ni carbon. Lakini black. Diamond yenyewe ni nini? Ni carbon. Lakini morphology iliyotengeneza carbon na iliyotengeneza graphite ni tofauti. Lakini zote zinaitwa nini? Carbon. Lakini kwenye kujifunza ita allotropes of carbon. Alloforms. Different forms of the same thing. Ingekuwa heterotropes, maana yake ni completely different things. Kwa hiyo naweza nikawapa mfano wa matumizi ya allos. Kwa mfano, maji ndio barafu, si ndio? Ndio mvuke. Okay. Kwa mvuke ni another form of water. So nilikuwa maji, nika barafu, nika mvuke, lakini the same, kwa the same, not the same form, different forms of the same thing. Kwa Yesu anasema I shall leave you, I pray the Father that will give you allos comforter, not heteros.
The same.
The same of different kind. You see, the same of different appearance. Tutumie hiyo. Allos. Not heteros, parakletos. Ni allos parakletos. Kwa basically, mahali popote ambapo parakletos imetumiwa kwenye nyaraka ni habari za nani? Kristo. Kwa mfano, enyi watoto wadogo msitende dhambi, kwenye waraka wa Yohana 2. Lakini mkitenda dhambi tunaye Parakletos, Yesu Kristo mwenye haki. So who is Parakletos? Kristo.
But is he physically with us? No. Is he in us by the Spirit? Yes. That is Jesus Parakletos. Msaidizi huyo Yesu, hata yeye alipokuwa kwenye mwili wake asemaje? Sitawaacha ninyi yatima. Angalia. I will not leave you comfortless or without a comforter. Is sawa? Eh? Wewe tucheze na Kiingereza. I will leave you comfortless. Is it equal to I will leave you without the comforter? Sawa kitu kimoja eh? Si ndio eh? Alafu sema akaweka nukta mbili. Hiyo colon maana yake nini? Explanation of what I'm saying. Asemaje? I will come to you. I will leave you. I will not leave you without. I will leave you without I will not leave you without a comforter. TTT. I will come to you. So who will be coming? Christ. So who is the comforter? Christ. How Christ become a comforter? In resurrection, he gives us the Spirit of Christ. So tuko mpaka hapo eh? Ndio maana 19 semaje? Angalia alivyosema, amewaambia sitawaacha, nitakuja, msaidizi atakuja. Angalia anavyocheza na maneno hapa. Akasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Umeona eh? Umeona eh? Bado kitambo kidogo ulimwengu, anawaambia ulimwengu to hautamuona, sio yeye, sio wanafunzi. Tuko mpaka hapo. Nafikiri tumalize. Hatutamaliza kusema anachofikiri kichwani. Sawa eh? Kwa hiyo wow, we are heavenly right now because we have the Spirit of God. Sawa? Yeah. I wish I could say a lot of things. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa hivi mwamini alipo ni raia wa mbinguni. Kinachomfanya raia wa mbinguni kwamba amezaliwa kwa Roho wa Mungu kwa ndani yake. Huo ni uhakika ya kwamba yeye anayo nafasi katika Mungu hata sasa. Ni familia ya Mungu. So mwamini ni raia wa mbinguni right now. Now, nafikiri kuna kitu ambacho nitaeleza huko mbele. Matumizi ya neno mbinguni mara nyingi watu inawasumbua kwa sababu they use it geographical
Yes.
as a place. But Biblia inafundisha mbinguni kama uhalisia katika Kristo. Sawa? Hata waandishi wa Biblia mara nyingi wanategeka kuongeza neno place. Nenda kwenye nyaraka, si umejua namna ya kujua what is added, yeah? Inakuwa nini kwenye King James? Inakuwa italicized. Nenda kaangalia sehemu zote ambao Paulo anasema we are seated together in Christ in heavenly. Neno places limeongezwa kwa sababu heavenly is to be in Christ. Kwa basically mambo yatakuwa hapa hapa. Kitakachobadilika ni tutapewa miili mipya. Waliokuwa wamekufa watafanya nini? Watafufuliwa. Kama unasoma hata Agano la Kale, unajua dunia haitaharibiwa. Kwa sababu kila mara ukitazama upinde wa mvua unakumbuka Agano la Nuhu. Linasemaje? I will no longer destroy the earth. Iko sawa? Iko sawa? Kwa wale ambao mnajua itakunjwa kama karatasi, maana yake lile agano litakuwa limefanya nini? Inavunjwa. Na tunaimba siku wewe ni Mungu ushikae maagano. Acha kuimba uongo ambao huamini. Shida ni kwamba umeichukia dunia sana kiasi kwamba unatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Lakini ukisikiliza audio ya iliyopita, in the appearance of Christ, kitakachobadilika ni nini? Tutapewa miili mpya. Actually, dunia haina shida, binadamu ndo wana shida. Climate change tunayoiona, global warming is man destruction. Kama hitilafu iliyoko ndani ya mwanadamu ikibadilishwa kwa kuvalishwa miili mpya, ina maana we the earth will respond. Viumbe vyote vinaugua vikitazamia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. You remember that? Actually, The first day ambao Biblia imeandikwa dunia ilikuwa cursed, ilikuwa ni kwa sababu ya nani? Mwanadamu. Kwa hali ya nchi, hali ya mazingira, hali ya hewa ni response ya utendaji wa nani? A dead, so, tusema a fallen nature of man. Iko sawa? Kwa katika badiliko la Kristo tunapokea roho ili siku ile tuweze kufanya nini? Kupewa miili mpya. Now, hiyo ni kitu ambacho tumekaa nayo kwenye siku nani, kipindi kilichopita. Kwa sitaki leo tupite huko. Sawa eh? Kama kuna mtu ambaye anasikiliza na atataka link, ibidi aingie huko link aone kwenye hiyo tunayo urithi katika Kristo. But that's very important. That's very important. That's very important. Now, nina mpango wa kufundisha mbingu yenyewe tu series ya kutosha. Nimesema for the sake of understanding ya hiki kinachoitwa nini, wenyeji wetu ni mbinguni. Sawa eh? Kwa hiyo nikisema wenyeji wetu mbinguni maana yake nini? Mimi ni mwenyeji katika Kristo. Si ndio eh? I'm not going to lose my position in Christ or in God kwa sababu nimeamini. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo mwamini sasa hivi ni mwenyeji katika mbingu, sio mpitaji, sio foreigner. We citizen. We citizen. Sawa. Kwa kinachokusumbua hapa nini? Ni kwa sababu una vitu vingi vya kung'oa, kwa sababu unatazamia siku moja kupanda juu, na umepanda ndege na hujawahi kufika huko juu, na NASA wamepita huko juu na Elon Musk amepiga huko, lakini hajawahi kufika kuona hiyo mbingu iliyoko juu. Sawa sawa.
Yaani hamna yote aliyofika huko na
Anyway, najua kuna mifano mingine ambayo inasumbua. Kwa mfano wa building.
Yeah, building.
Hiyo building tumesha denounce hapa. Hamna building inayojengwa kule. Yes.
Sio building ile ambao walijenga alafu Mungu akawachanganya.
Mnara wa Babeli. Tunaona ilikuwa haifanyi kazi. Sababu hakuna mtu atakamfikia Mungu kwa kujenga mnara. Sababu mbingu Mungu akae hapo juu. In fact, mpango wa Mungu sio ku build a place to take believers, actually to build a heart in believers to stay in them. And mpango wa Mungu tangu mwanzo is to build a place to come and stay, not build a place to take believers. If you read Genesis to Malachi, mafundisho yote anafundisha Mungu anataka nyumba apate kukaa ulimwenguni. Nakumbuka ujenzi wa nani? Ujenzi wa hema ya kukutania kwenye Kutoka 25 mstari wa 8, in fact na 40. Inasemaje mstari wa 8? Inasemaje? Nijengee mahali nipate kukaa katikati yao. God passion is to live with man, not to take man out of the earth. Sawa eh? Hiyo ndo passion yake since kama unasoma, kama ukiacha kufikiri magazeti ya Kikristo, ukifikiri Mwanzo mpaka Malaki, passion ndio maana lugha ilikuwa inatumika. Angalia, jenga hema ya kukutania, jenga hekalu, hizo zote ni figurative ya kwamba God want to dwell here with man. Huo ndio mpango wake tangu mwanzo, sio kuwapeleka juu. Sio kuwapeleka juu. Now, there are a lot of questions that rise there, but there is a lot of answers in the Bible. Shida ni kwamba tunanyanyua kichwa juu, tunaangalia, tunakumbuka movie za watu walikuwa wananyanyukuliwa, piu, wanaacha nguo chini, yuko kwenye ndege, piu, wanaacha. Hizo movie ndo zimejaa Wakristo wengi, na the devil has done a great damage kwa hizo movies, sababu nobody is checking if it's biblical.
Sana.
As long as the movie ilitengenezwa, we are staying there. Kila mtu anajitahidi kuwin kwenda kule, na huku hawafanyi chochote. Can we say thank you? Tuendelea Juma Alhamisi ijayo. I want to say something more about this Alhamisi ijayo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kutoa nafasi tena ya kujifunza juu ya wenyeji wetu katika Kristo. Wenyeji wetu ni mbinguni. We are not trying to gain there. Ni kwa sababu umefanya kazi yako ukatuleta katika union pamoja na Mungu katika Kristo, ili tutembee katika uhalisia kwamba sisi wenyewe tumefanyika makao ya Mungu, tumeunganika pamoja na Mungu. Maana yake mbingu ambazo ni za Mungu zimegeuka kwa sisi. Sisi tumekuwa makao ya Mungu, tumekuwa heaven on earth Right now in the name of Jesus. Tuendelee kupokea reality hii na kutembea katika uhalisia na kuendelea kujifunza mpaka fahamu zetu zitakapokea katika ukamilifu wote, katika jina la Yesu, amen.